Kiungo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Abdulaziz Makame, miongoni mwa viungo bora ambao naweza kusema kwamba naona mbali zaidi kama akiendelea kukamua ama akiendelea kufanya vyema kwenye kikosi cha Yanga. Amezungumza na kusema kwamba tatizo ambalo linapelekea pengine timu hiyo kuweza kushindwa kufanya vizuri na kutupia ama kupata matokeo ya ushindi kwenye baadhi ya michezo ni kwa sababu ya washambuliaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Hivi tayari umesha subscribe hapa Voice Kitaa TV? Kama bado, basi nikwambie kwamba waweza kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zote hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ila kama tayari uko na sisi na unatufuatilia kila siku, basi asante na heshima kwako, endelea kubakia hapo hapo kwa sababu ripoti hizi huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Sasa kikosi cha Yanga ambacho kinaundwa na baadhi ya wachezaji wengi ambao wameingia kwenye kikosi hicho kwa mara ya kwanza kabisa, kwa maana kwamba wamesajiliwa na kikosi cha Yanga, ni pamoja na Abdulaziz Makame, miongoni mwa viungo ambao wanatabiriwa kuja kufanya mambo makubwa sana kwenye kikosi hicho endapo ataendelea kufanya vyema na kuweza kujituma pale anapokuwa uwanjani. Kiungo huyo mkabaji amefunguka kuwa kosa lao pekee ambalo wanalo kwa sasa ni kwenye eneo ama idara ya ushambuliaji, na kama kocha wao Mwinyi Zahera akirekebisha eneo hilo, wana uwezo mkubwa wa kuweza kuichapa Zesco United ama kuweza kuifunga Zesco United kwao. Kwa sasa hivi habari ya mjini ni kuhusiana na Zesco United ama kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Zesco United pale nchini Zambia. Makame kwa mara ya kwanza ambaye ameanza kuichezea Yanga ama aliingia kwenye kikosi cha Yanga kwenye mechi za mashindano juzi Jumamosi, nazungumzia juma lililopita kwenye mechi dhidi ya Zesco katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kwa kuichezea timu yake hiyo, ambapo walitoka sare ama walilazimishwa sare ya bao 1-1 hapa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo inaongozwa na baadhi ya wachezaji pia ambao ni wa kigeni, Juma Balinya, Patrick Siboma na Papi, ambao wanasema kwamba inaonekana wamekuwa hawana makali sana kuanzia msimu huu ulivyoanza. Yanga ambayo itarudiana na Zesco United Septemba 28 mwezi huu, yani tarehe 28 ya mwezi wa 9 pale nchini Zambia, kwenye mechi ya kumtafuta mshindi ambaye ataweza kufanikiwa kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo, na atakayeshindwa basi atarejea kwenye kombe la shirikisho. Amezungumza Exclusive Makame na amesema kuwa wasonge mbele kwenda hatua ya makundi, basi kocha wao Zahera arekebishe kwenye eneo la ushambuliaji ambapo kulikuwa na matatizo kwa kukosa mabao mengi ya wazi. Amesikika akinukuliwa Abdulaziz Makame akasema hivi: tumecheza vizuri kabisa kwa muda wote wa mchezo, ila tatizo letu lilikuwa eneo la ushambuliaji. Tulipata nafasi nyingi lakini tulishindwa kufunga na wenzetu wakatumia kosa letu moja wakafunga. Ninaamini kama kocha atarekebisha katika swala hilo kwenye ushambuliaji, basi ninaamini wazi kwamba tutasonga mbele kwenda hatua inayokuja. Aliyosikika akinukuliwa na ni mwisho wa kumnukuu Abdulaziz Makame. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga ambayo inaonekana kubebeshwa mizigo ama inaonekana bado haijaelewana na haijapata matokeo ya kuweza kufunga mabao mengi, pengine ukilinganisha na baadhi ya safu za ushambuliaji kama kwenye kikosi cha Simba Sports Club ambacho kina baadhi ya washambuliaji ambao wanaonekana wazi wana makali na bado wanayaendeleza. Lakini kwenye kikosi cha Yanga nafikiri pengine kwa sababu ya wachezaji wengi ambao wameweza kuingia ni wapya, maybe inawezekana, lakini siwe mzungumzaji kwenye hili, lakini wewe ambaye unatufuatilia utatuachia maoni yako kuhusiana na safu hii ya ushambuliaji ambayo mpaka sasa hivi tukipiga hesabu Nafikiri bado haijazidi kwa magoli ya idadi ambayo wameweza kuyafunga wote kwa pamoja, pengine inaweza yakawa ni chini ya 30 ambao wameweza kuyafunga kwenye baadhi tu ya michezo ikiwemo michezo ya kirafiki, lakini pia na michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hili kwenye ndani ya kikosi cha Yanga, halafu nitayapitia na nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Hivi tayari umeshajiunga kupitia Voice Kitaa TV kwa kusubscribe? Kama jibu ni bado, basi nikombe ujiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo ndo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Ila kama tayari uko na sisi na bado unatuamini na kutufuatilia, heshima kwako. Nikutakia wakati mwema.